Sisi tunaamini kwamba when societies are healthy, societies are successful. When youths are healthy, wanakuwa na uwezo wa kuwa more productive, si ndio? So ndo maana kama ENASO tu, kazi yetu sana imejikita kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa kwanza na elimu juu ya afya zao, elimu jinsi ya kupata huduma za afya mbalimbali, lakini pia elimu ya jinsi ya kujitetea kwenye haki, kwa sababu kuwa na afya nzuri ni haki ya binadamu kama haki zingine. Good health and well-being, it's a right for everyone as any other right. Ko as ENASO we work to capacitate youths to understand their health rights, but also how to access healthcare and also how to advocate for themselves when it comes to healthcare. Kwa sababu sasa hivi kwenye social media au jamii kwa ujumla kunakuwa kuna taarifa nyingi mbalimbali kuhusu afya, jinsi ya kujilinda na kujikinga na labda na mimba za utotoni, jinsi ya kujikinga na ukimwi, ambazo sometimes hizo taarifa zinaweza zikawa zinapotosha. So sisi tunachokifanya kama ENASO, tunakuwa tunaibua vijana kama champions, tunakuwa tunawa educate tuna educate na tunawapa taarifa ambazo ziko sahihi. Kwa hao vijana ambao tumewa educate na kuwapa taarifa ambazo ziko sahihi, wanatumia the same social media platforms kwenda kutoa taarifa kwa vijana wenzao ambao pia wapo ndani ya social media, jinsi ya kupata correct health information, but also kwa wale ambao hawana access labda to social media, nao pia wanakuwa champions jinsi ya kuwaeleza jinsi gani wanaweza kupata huduma za afya ambazo ziko sahihi au ujumbe za afya ambazo ni sahihi.